On Mambo Vipi. It's another week, another hangout with your girl, the Media Messiah, Aziza Hashim. We're back at it again. Nakwambia this time, yaenda kuwa mambo pwani, mambo Kiswahili kidogo on the hangout. Kwanza kabisa, tumeanzia kule pwani, tuangalie mankuli ya kipwani kidogo.
Kuna wali mweupe wa nazi, kuna mchuzi wa nazi wa samaki, kuna fresh beans, kuna mboga, kuna pilau ya kuku, pilau ya mbuzi, zote za nazi. Na kwa wakati wa jioni sana tuendelea na kababu, kuuza kababu na mishkaki na kuku choma.
Achia mbali kukuchoma, ukifika pwani bila kula halua uliza uko wapi, manake hapo si pwani. Kaimati, mitai na matobosha vyakula visivyokosekana mezani pa Mswahili, iwe nyumbani ama hata katika sherehe.
Kuna asubuhi, kuna mahamri, kuna bajia, viazi kati ya mofa na chai yao ya nguvu, ima ya tangawizi ama plain.
Wali mweupe ni wa wachache huku. Sifa za Mswahili ni pilau ama biriani, iwe biriani ya mbuzi, ng'ombe ama hata kuku na mayai yake. Pweza ni samaki spesheli pwani. Vibarazani wazee hupiga foleni kupata makopo ya mchuzi mwa pweza ama hata mkia.
Na pia tuko na special juices kama passion, ukwaju, tangawizi, pineapple, mango juice. Na kusema la haki, watu wengi wanapendelea juice ya tangawizi ambayo na juice ya tangawizi na mango mbichi.
Juisi ya tende iliyochanganywa na maziwa pia ni kipenzi cha wengi uswahilini. Na ukishindwa na sharubati, tafuta dafu barizi chini ya mnazi.
Ah, jamani, nimesikia njaa sana ama niseme nimehisi njaa, lakini turegee hapa bara kidogo. So we get to interact with a few students and get to learn just how well tunatukuza lugha ya Kiswahili. I'm going to be asking a few people tongue twisters za Kiswahili tuone kama wase wameweza ama wanauma nje. Niko na Mande Mama Lukuluku. So unakaa fiti baba.
Asante sana.
Ah, uko smart sana.
Niko shukran mbaya.
Wewe unaweza kutukuza Kiswahili?
Vibaya sana.
Nikupatia tongue twister umeweza?
Noma.
Haya, ngoja tuangalie. So tongue twister ya leo. Wale wari waliwali, wale wali waliwali. Wale wari waliwali, wale wali waliwali. Uko ready?
Wale wari waliwali waliwari waliwali.
La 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 masaka, tuendelee. Ah, jamani, pale kijana kidogo ameniangusha, lakini niko na very good friend of mine hapa anaitwa Ben. Umesema unafanya med?
Yeah, I'm doing medicine.
Ah, amazing. Which year?
I'm in third year.
Awesome. Sasa wacha tujue kaa Ben unajua Kiswahili. Unajua Kiswahili?
Yeah, I think so, yeah.
Alright, sawa sawa. Nataka uniambie hii tongue twister kwa Kiswahili. Kale kakuku kadogo kakaka kako wapi kaka? Kale kakuku kadogo kakaka kako wapi kaka? Teke teke.
Kale kakuku kadogo kakaka kako wapi kaka?
Teke teke.
Kale kakuku kadogo kakaka kako wapi kaka? Kale kakuku kadogo kakaka kako wapi kaka?
Oh my goodness, now we know why exactly he's doing med. Oh, umepita, umepita. Uko sawa, uko sawa. Wacha tutafute at least kagaldem kidogo tuone kama magaldem wameweza kwa Kiswahili, si ndio? Haya, twende kazi.
Aya, tuko hapa na warembo ndani ya UON and right here on Teen Republik. So niko na methali eh? Sasa ni mko poa? Mbona unakaa wasiwasi? Out of 10 Kiswahili chako iko vipi?
3.
3. Ah ah, jipe confidence na wewe mama.
7, lakini nikiuma nje ni hivyo.
Ni hivyo. Lakini sasa ni kujaribu tu sawa?
Ni hivyo.
Aya, niko na methali very simple. Aliyekupa wewe kiti
Aketi.
aketi. Aliyekupa wewe kiti.
Msimamie tu.
Haya, hapo sasa bado tuko, niliwaambia natafuta magaldem, nimewapata hapa hivi. What's your name, baby girl?
I'm Melanie,
Melanie, unafanya course gani?
Economics and Statistics.
Eh, sikia makosi wewe. What's your name, baby girl?
I'm Charlotte Okoyo, Economics and Studies.
Unafanya course gani? Kiswahili chako kiko vipi?
Kiswahili najaribu, naam.
Ehe. Unajaribu. Eh, ukijipa between 1 and 10 Kiswahili chako kiko vipi?
5 averagely. Tano.
Haya, nataka niwapatie tongue twister ya Kiswahili. Mko tayari? Haya, tongue twister yetu ni juzi mjuzi akala mchuzi wa mjusi. Hebu tuone kama unaweza.
Juzi mjuzi akala mchusi wa mjuzi.
Okay, hiyo mchuzi amekula sana. Alafu niambie juzi mjuzi akala mchuzi wa mjusi.
Haya, juzi Juzi akala mchuzi wa mjusi.
Ah, you got it. Ningekwambia ufanye haraka lakini that is enough. Asanteni sana my loves. Wacha tuongee na a few mandebs. Niko na kikosi pale nyuma tupate kujua kama wanaweza tongue twister za Kiswahili. Mimi mwenyewe hata tongue twister sijui nini kwa Kiswahili, lakini nao hapa. Wacha tuzungumze nao. Ah, mambo vipi? Umekuja na moral.
Eh, naitwa William.
Unaitwa nani? William, mambo.
Poa.
Unafanya course gani?
Mi nafanya interior design.
Si basi uangalie pale kwenye kamera kama interior designer kabisa. Nataka nikupatie tongue twister. Uko ready?
Tongue twister.
Ya Kiswahili ni very simple.
Eh, sawa.
Haya, twende kazi. Wacha nikutafutie nyingine. Nataka uniambie tu hii hapa. Juzi mjuzi akala mchuzi wa mjusi. Juzi mjuzi akala mchuzi wa mjusi. Hebu niambie.
Juzi. Ai.
Juzi mjuzi. Asante sana. Asante. Enda ukale tu basi. Wacha tutafute watu wengine tupate kujua kama lugha ya Kiswahili inatukuzwa huku hivi University of Nairobi.
Haya, naona tuko hapa na team Amos, mko fiti? Unaitwa nani?
Mi naitwa Pateri.
Aha.
Mimi niko hii chuo.
UON.
Yeah.
Na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Abadant. Tunasema Team Amos mbele.
Sawa, okay, out of 10 Kiswahili chako kiko vipi?
Naweza sema 10 out of 10.
10 out of 10. Na wewe?
Mimi naweza sema nisijichoche sana nane.
8. Haya, niko na methali quite simple, eh. Aliyekupa wewe kiti
Unastahili kumheshimu.
kumheshimu. Aliyekupa wewe kiti asimame ama aketi.
Asimame ama aketi.
Haya basi, last but finally not least, nimepatana na Mamanda hapa hivyo na kafiti kabisa. Nataka kuuliza methali. Sawa sawa. Uko ready? On a scale of 1 to 10, how good is your Swahili?
8.
8. Na we brother?
5.
Kwa hivyo unafanya course gani?
Mi ni medical student.
Jamani, jamani, na wewe?
Medical student.
Okay, fine. It's okay. I am a journalism student. But it's okay. Yaliyondwele?
Sipite.
Oh, yeah.
Sipite.
Sivyo.
What is the correct one?
Yaliyopita si ndwele.
Alafu tufanye nini?
Tugange yajayo.
Ah, najua kwa nini ulikuwa med student bana. Mtaka cha mvunguni?
Sharti ainame.
Ah, jamani, it's a wrap bana. It's a wrap kabisa. Alafu hiyo ingine ilikuwa aliyekupa wewe kiti.
Ah, ala.
Eh, ni mwenyekiti.
Ah, mi sijui hiyo.
Unajua?
Ah.
Ah, jamani, at least nimewapata kidogo. Make sure you tune in every single Saturday from 11 a.m. to 1 p.m. This has been The Hangout on Teen Republik. Mambo Kiswahili Kiswahili kidogo. Kidogo inatupiga chenga hapa kule, lakini we gotta do what we gotta do. Let us know what you'd like us to actually do next. Na tufike mtaa gani na tamokre kabisa kabisa. Ama vipi?
Naam, pale wale ni wakurugenzi wa University of Nairobi. Aziza alikuwa pale mjuzi, mchuzi, mjusi. Na pia kidogo tu hapa kuna wakurugenzi wa kutoka pale Eldoret aitwa Mama Mason, asema hivi, asema hapa tuna kimanya Kiswahili hapa Teen Republik, ndani ya Teen
We.